Na TUMEWEKA ZAIDI YA KSH.49B Kenya mzima kusukuma stima to every part of the Republic of Kenya, ili tuweke stima, wananchi wapate kuendesha uchumi, waendeshe kilimo, waendeshe mambo ya manufacturing, value addition, agro processing, ndio tuweze kusukuma dunia yetu ya Kenya isonge mbele. Watu wa Bomet, tumekubaliana tutashirikiana kwa hiyo kazi. Tuko pamoja? Na mimi niliwaeleza mnipatie nafasi kidogo. For the last one year nimekalia mambo because wale watu wa reggae na BBI walikwamisha uchumi, mpaka uchumi tukawa na madeni, karibu nchi yetu inapigwa mnada. Lakini I am happy to announce to you, hiyo maneno ya madeni pamoja na Eurobond, hiyo mambo sasa tumenyorosha. Hakuna tena hatari ya madeni katika taifa letu la Kenya. Na ndio sababu hiyo mnaona hata bei ya mafuta imeanza kuteremka, bei ya unga imeteremka, bei ya mbolea imekuja chini, bei ya hiyo mambo ingine yote inateremka chini, because we have a concrete plan on how we are going to change our country and transform Kenya in a manner that no citizen is going to be left behind. Watu wa Bomet, tunaelewana? Tuendelee namna hiyo ama mnataka tuende kwa maandamano na hadithi ingine ya propaganda? Tuendelee namna hiyo? Tuendelee, tusiendelee? Mimi naenda kufanya mambo ya barabara. Hapa tuko na viongozi wengi. Tuko na Riggy G. Nyinyi mnajua Riggy G? Bwana Deputy President wa Republic of Kenya, huyo Riggy G yuko hapa. Pigeni makofi. Tuko hapa na gavana wetu Bwana Barchok, mpigeni makofi. Tuko na senator wetu Bwana Sigei, mpigeni makofi. Tuko na mama wetu wa county, mpigeni makofi. Tuko na mjumbe wetu Bwana Mandasi. Bwana Mandasi ako area. Pigeni makofi. Tuko na Mheshimiwa Kilel, mbunge wetu pia wa town hapa, mpigeni makofi. Tuko na Brighton hapo, mbunge wetu wa Konoin Orobokchi. Tuko na Isaac Ruto ambaye ni commissioner sasa huko Nairobi, mpigeni makofi. Niko na Deputy Governor Bwana Rotich. Niko na Bwana Yegon Unwet kutoka pale Bomet East, mpigeni makofi. Niko na waziri wetu Bwana Murkomen ambaye ni waziri wa barabara, ndiye anasukuma hiyo kazi. Deputy Governor wa Kericho Bwana Kirui, Bwana Langat, Ambassador Langat ambaye alikuwa senator wenu, sasa nimempatia kazi ya kuwa balozi. Niko na Bwana Sigei ambaye ni mbunge wetu wa kutoka kule Sotik. Niko na Wilson Sossion ambaye ni CAS wetu, anangojea kazi, barua nilisign imekwama mahali. Niko na Bwana Yusuf Chanzu ambaye ni chairman wetu. Niko na Bwana Sonkore mdogo huyu kijana, pigeni makofi. Niko na Kimani Ichung'wah. Nyewe mnajua Kimani Ichung'wah? Huyu Kimani Ichung'wah ndio leader ya majority, na niko na Aaron Cheruiyot ambaye ni leader wa majority wa Senate, yuko area, na niko na Mrs. Korir, huyu Joyce ambaye alikuwa women rep wenu, sasa ni senator wetu. Pigeni makofi. Bwana Cherorot ambaye ni mbunge wetu wa kule Kipkelion East na viongozi wengine. Na